Sawa.
Mm.
Ya, watu wengi waende mashambani kwa sababu wakienda pale wanakuwa pengine Mungu amewabariki, wanasema mi siwezi taka tukage vile majirani walikuwa wanakula huko na sisi tunachungulia.
Eti kwa sababu ya Mm. Yeah. Mm. Eh.
So at least nitakuwa nachinjia brother zangu hata kama hawajakuwa sawa.
Oh. Eh.
Lakini hata kama sitakula juu niko na shida ya tumbo, nitajikaza, nitawachinjia tu tukule pamoja.
Ukapuzi, eh. Tumbo, eh. Yeah.
Lakini sasa kwa sababu what is known for the sheep of sacrifice, haustahili kukula hata uko na jaji.
Okay, yes. Mm. Mm. Eh. Mm.
Alafu kibahati baya kwa ile familia mkienda manyumbani kukuwe either mtu amegojeka ama amepata accident afe, unakumbuka unakumbuka vile Bible inasema the sheep of sacrifice haustahili kukula.
Mm. Mm. Mbali, eh. Mm, afe. Mm. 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 Kula, eh.
So yule mtu inakuwa ni kama aliwatoa kafara ili aendelee kutajirika.
Kafara, eh. Na unajua mashambani. Mashambani unajua hizo ni story Illuminati.
So unaona vile hata ametajirika hivi, kwa nini wengine hauja?
Eh. Ametajirika, umeona ile gari kubwa, eh, yes. Ina.
Unaona hata vile tu alikuja na hakukula ile mbuzi, unaona ni kama alitoa sadaka, si ulisikia hata ameua brother yake, ameua mtoto wa brother, so story kama hizo.
Uzi, eh, atoa sadaka. Eh. Unaona, stories zinasambaa. Eh, eh.
So ukifuatilia unapata huyo mtu hata kama alikuwa na upendo inazidikana.
Yeah. Pendo, eh. Kweli.
So yeye anatamani wangekuwa na brother zake, lakini ile mambo itakuja pale, ama pia hata chuki ilishakuwa na ni permanent, hata hawataki kumuona.
Wenda lakini eh. Ishakuja, eh. Eh, ni ukweli.
So wale watu inakuwa ni tatizo.
Mm. Tatizo, yes.
So sasa hivi kuna watu wataenda Christmas
Christmas watabaki tu mjini.
na si ati wataki, shida za tumbo.
We, ehe.
Kuna wengine watakuwa tempted,
Eh. Mhm. Watafune.
watafune,
Mm. Alafu wakirudi huku sasa.
hata warudi, wanalazwa tu huko huko tu wako.
Ehe. Aye, eh.
So inakuwa ni changamoto.
Changamoto ya
So watu wengi ambao wako na tatizo la kiafya huwa naambia heri ukuwe maskini kuliko ukose daktari.
afya. Mm. Ehe, kuliko kabisa bwana. Heri uwe maskini eh.
Sometimes mimi naambia wewe unaweza enda ukope, daktari utatoa wapi?
Mhm. Mm. Daktari utatoa wapi? Mm.
So wewe uko pale,
Maanake hospitali ni very expensive.
wewe ukiwa pale uko na ugonjwa ishajulikana, ile tu kitu huna ni pesa, wewe ambia Mungu asante.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Acha mambo mingi.
Mhm. Wewe uko sawa pale, hauna pesa, uko buheri wa afya, mwambie Mungu asante.
Hapana, namwambia wewe uko pale, uko na tatizo la afya, lakini lishajulikana ni gani.
Mm. Ehe. Lakini eh,
Sasa ile kitu tu inafanya utibiwe ni pesa. Wewe ambia Mungu asante.
pesa kwa sababu tatizo limejulikana. Kwa hivyo ni kutafuta tu pesa upate suluhu.
Exactly. Kuna mtu saa hii kichwa imeruka,
Mhm. Yeah. Mm.
akisikia mtu ako na ka symptoms kana karibia ugonjwa, anampigia, anaambiwa yeye, nimeelewa lakini mimi sijui ni shida gani, ama nimeelewa hiyo shida lakini haina dawa.
Mm. Yeah. Eh. Si gani eh? Ama ameenda hospitali amepigwa test karibu zote lakini ugonjwa haionekani.
Hakuna exactly. Ndio nakwambia sometimes it's sad na it's very painful.
Eh. Mm. It is. It is.
Eh?
Eh.
So for that reason, kama uko pale na uko na tatizo na uko na afya na umesota pia, unasema sijui Mungu iwisha heri ningekuwa hospitalini lakini nikuwe na hela kidogo.
Mhm. Yeah. Mm. Msoto msoto. Mm. Eh, dogo hapana.
We ufahamu ile kitu ambacho unasema.
Mm. Unasema ya.
Sasa hivi kuna mtu ako na pesa na hawezi kula.
Mm. Hawezi kula. Hizo pesa hazimfaidi kivyovyote.
So tafadhali, kila wakati pahali popote tuko tunashukuru Mungu.
Mm. Aha. Mhm. Yes. Yeah, kweli.
Na pia kama uko pale una fast, huwa na restrict.
Mhm. Mm.
Kumbuka kwamba fasting and opening fasting inastahili kuwa umepelekwa shule pale kanisani kwenu, si kila mtu huqualify kufast.
Mhm. Mm. Yes. Mhm. Eh. Fast, eh. Na watu wamejiwekea sana hiyo fasting tena sana.
So
Mm.
pia imekuwa na changamoto na watu wengi wamekuwa na changamoto mingi sana za tumbo na fasting, eh?
Ya moto, eh. Za tumbo kwa sababu ya fasting.
Watu wengi wenye wako na tatizo la IBS, hii irritating bowel syndrome ama hiyo tatizo la choo sometimes kuwa ngumu na indigestion, kutosagika kwa chakula inatoka juu ya fasting, eh?
Ehe. Mm. Yeah. Ehe. Chakula, eh. Fasting, ah.
So what we mean is fasting sio mbaya, lakini tuifanye kwa utaratibu na tutasaidika.
Yeah. Sio mbaya. Mm. Yeah. Sio eti mtu mm.
So lazima tuende pale, kama ni church tuende ushauri, upeane historia yako ya kiafya nini, uambiwe wewe utafast, lakini wewe utaacha utakula chakula kama sisi watu wengine, masaa ya kuomba tu.
Ehe. Kweli. Eh, eh. Mm. Ehe. Ehe. Sio eti kwamba unaenda 3 days bila chakula.
Siku hizi wakati tunaenda kuomba utakuwa unajumizana na sisi, wakati wenye unataka kukula unaenda unakula unarudi.
Mm. Kwamba eh. Mm. Unaenda kula, eh.
Kwa sababu sasa afya yako haikuruhusu ufanye nini?
Utaweza kuanguka hapa ufe.
Fasting.
Fasting.
Na fasting is sacrificing even that quality time.
Yeah, kweli.
So kuna fasting ya sex, kuna fasting ya vitu mingi.
Ndio mingi,
So it's not all about food.
Food,
You can sacrifice what you love most.
You love most.
Eh? Fasting what you fast or from you sacrifice for some time for what you love most. Eh? Ama unajinyima ile kitu unapenda ya.
Yeah, kweli. Unapenda zaidi.
So for that reason, utakuwa umeonyesha Mungu upendo ya chenye unaomba na chenye unataka.
Yes. Pendo. Ni kweli, kweli.
So for that all reasons, what am I saying? Kuna lifestyle ambazo tunaishi, tunadhani tunajileta karibu na Mungu na baadaye tunajiumiza na tena tuna blame Mungu.
Yeah. Lakini tunajiumiza. Kweli. Mungu, Nimefast,
Tunaanza kusema, "Hey Mungu, na huko unaona na fast."
tena unaniletea shida hata baada ya kufast.
Sasa hata ndio maana hata nimeona wakora hakuelewangi. So let us be very understanding and understand our system so that also tusijipate pahali tuna blame everything and everyone.
Ni kweli. Yes.
Yes, sidhani niko na mambo mengi na watakia Christmas njema na mwaka mpya fanaka.
Kwa hivyo, njema. Kwa hivyo
Sijui kama uko na swali, nimewaambia Christmas na nakukatizia, samahani.
Ni sawa hiyo, nilikuwa niko sawa kabisa, umezungumzia. Hatutaki pia kuwapatia mambo mengi sana, sio?
Naam.
Kwa sababu Christmas iko karibu. Tutakuwa tunafanya mambo haya mdogo mdogo. Maanake next time nataka tuzungumze mambo ya infertility.
Nitashukuru. Yes, swali lolote actually, they can also be giving us topic if you get the opportunity so that we can be addressing issues as they come.
Yes. Kabisa.
Wewe shida yako ndio tutakuwa tunajadili, usiogope.
Kabisa. Gani? Ni kabisa. Unajua wanatazama sana, kwa hivyo iwapo una shida yoyote tafadhali uliza.
Lakini ya kiafya.
Shida ya kiafya.